Hapana, sisi Yanga kwanza hatuna mgogoro na taasisi yoyote. Yanga haina mgogoro na bodi ya ligi, Yanga haina mgogoro na kamati inayoendesha ligi, Yanga haina mgogoro na TFF, Yanga haina mgogoro na taasisi yoyote. Yanga Afrika inasimamia misingi na utaratibu ambao taasisi hii tumekubaliana tuifuate. Kwa hiyo katika misingi hiyo tukitokea tumekutana katikati haimaanishi ni mgogoro. Inamaanisha tunatafuta namna ambavyo taasisi hii katika misingi yake na miongozo yake inaamini inafaa na inatakiwa iwe hivyo. Kwa sisi pesa hatuna shida na mtu, maana tunawaalika kila mtu. Sisi tuna misingi yetu ambayo tunaifuatilia. Hatuna shida na mtu yote sisi. Wala hatuna shida na taasisi yoyote. Ila unapokuja swala lenye interest na klabu yetu na tukaona jambo hili watakiwa tulisimamie, tutalisimamia. Lakini haimaanishi tunaposimamia jambo letu sisi tuna ugomvi na wewe au tuna ugomvi na taasisi fulani. Sisi tunasimamia misingi ambayo tumekubaliana kwa vile ambavyo tunaona kama Young Africans inatakiwa iwe. Haina maana yoyote kwamba tuna mgogoro na mtu au tunataka kumlainisha mtu, hapana. Ni iftar, tunafuturu na maisha mengine yataendelea baada ya hapo.
Sorry, kwa hapo hapo kama unasema hamna mgogoro, ulisema hamna imani na viongozi wa bodi ya ligi. Kwa maana Mgucha pamoja na Almas Kasongo. Huoni kama ni mgogoro huo? Pengine hata wao wanaweza kawa hawajisikii vizuri kuwepo katika tukio hilo ambao mnaona kama wana imani, hamna imani nao. Ni kwenye andiko lenu na maadhimio yenu.
Unachanganya vitu viwili na mwanzo nafikiri nimekuelezea vizuri. Sisi kama taasisi hatuna mgogoro na mtu yoyote na hatuna mgogoro na taasisi yoyote ya kimpira. Ila kama taasisi inapotokea tunasimamia misingi yetu na taasisi yako ikawa kwenye hiyo njia ya kusimamia misingi yetu, sisi hapo lazima tutakutana. Lakini haimaanishi kwenye makutano yetu hapo kuna shida. Hapo kuna vitu vya kufatwa kwa mujibu wa kanuni, sheria ambazo zinatuongoza wote ambao tupo kwenye mpira. Kwa hiyo sisi hatujisikii vibaya mtu anapotuongoza kwenye sheria na kanuni na misingi ya haki inavyotaka, na tunaamini na mtu mwingine hatajisikia vibaya pindi ambako Yanga Afrika inakwenda kwenye misingi ya sheria, kanuni na taratibu inavyotaka. Kwa hiyo hatuna shida na mtu yoyote. Sisi tumetangaza msimamo wa taasisi ambao tunaamini kabisa ni msimamo sahihi na unatakiwa ufatwe hapa. Basi hiyo haimaanishi kwamba tuna shida na mtu yoyote. Tunaweza kuwa na msimamo wetu kama taasisi na maisha mengine yakaendelea. Kwa lile la msimamo wetu halijabadilika shehe. Hawa tukafuturu kutoka leo mpaka chungu cha 30, yani tunafuturu pamoja tu. Msimamo wa Yanga kwenye misingi ambayo imeamua kuisimamia haijabadilika na iko pale pale. Lakini leo ni jambo la ibada, ni jambo ambalo tumeona kama club tuite stakeholders wengine wa mpira tuje tupate iftari pamoja, tupate na kufunga bwana. Tupo kwenye kumi la nini ile alwata? Kumi la pili ni kumi la maghfira, si ndio? Kila mtu anapata nafasi ya kukutana, kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu wako. Kwa hiyo hii ni jambo la ibada. Halihusianishi kabisa na operation za kila siku za taasisi yetu na taasisi nyingine. Na ndio maana mialiko imekwenda individual na mialiko mingine imekwenda kwa taasisi kwa taasisi. Lengo letu ni kuona kwamba watu wanakutana, tunapata iftar, tunafanya ibada pamoja. Lakini haimaanishi kwamba tukiwa tunafuturu pale eti ndo msingi au msimamo wa Yanga unakuwa umebadilika. Msimamo wa Yanga Sheikh umeshatoka na uko public na ndio umebakia hapo hapo. Hakuna kilichobadilika, hata koma au nukta kufutika hakuna. Ndio ule ule. Ila tutafuturu pamoja leo inshallah. Swali la tatu, karibu.
Kwa Dodoma Jiji wako mjini watakuwa wanacheza kesho na mtani wenu Simba. Nao pengine wamepata nafasi ya kualika muongee mawili matatu pia.
Tumezialika timu zote ambazo zitakuwa na nafasi ya kuja kwenye iftari leo. Zote tumezialika. Kwa hiyo kama Dodoma Jiji na wao watapata nafasi wakaribie, kama Simba watapata nafasi, kama maandalizi yao yatakuwa yamemalizika jioni, wakaribie tupate iftari pamoja. Ni jambo la ibada, sio jambo la kwenda kujadili wakafungane vipi. Ni jambo la ibada, tufuturu kwa pamoja. Karibu naeka.
Mimi nataka kufahamu kama ukiacha mwaliko mliowapatia bodi ya ligi, je, katika maazimio yenu wamewajibu lolote?
Okay, anauliza ukiacha mwaliko wa iftari ambao tumewapa bodi ya ligi, katika maazimio au msimamo ambao taasisi ya Young Africans iliutoa, nigeuze mic eh?
Napiga kelele sana. Hapa vipi? Yes, bana kumradhi, lakini anauliza swali lake kwamba mbali na mwaliko wa iftari ambao tumeutoa, yale maazimio ambayo yalitokana na kikao chetu cha kamati ya utendaji ya klabu yetu Young Africans, na tukawaandikia bodi ya ligi kwa maana ya msimamo wa taasisi yetu kwenye jambo lile, anauliza kama majibu tayari yameshatoka. Hatibu Naeka, jambo lile ni jambo la taasisi kwa taasisi, na hata mawasiliano yake ambayo tumeyafanya, tulitoa taarifa kuujulisha umma msimamo wa klabu yetu na nini tutafanya kama taasisi. Baada ya hapo zikaendelea operations za kuwasiliana. Kwa naamini kwa kipindi ambacho tumekubaliana kama taasisi, kikishapita hiko kipindi tutawaita au tutatoa taarifa nyingine kwa umma kwamba bana, tumepeleka taarifa hii na majibu ni haya. Ila kwa sasa hivi taarifa ambayo umma itakiwa ibaki nao ni kwamba Yanga imetoa msimamo wake na Yanga tayari imeshaanza kushughulikia jambo lake kwa njia ile ile ambayo msimamo wa Yanga ulitoka kupitia kwa viongozi wetu.